ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya surati al-Baqara. Juma lililopita tulisimamia katika aya nambari 24. Leo biidhnillah tutaondokea katika aya nambari 25 ya surati al-Baqara. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Baqara aya nambari 25, wabashiri alladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nambari 25 ya surati al-Baqara, anasema wabashiri na wabashirie, wabashirie alladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihati, na kufanya vitendo vizuri, waamilu, na kufanya as-salihati, vitendo vizuri, anna lahum, kwamba wao watapata jannatin, mabustani, tajri min tahtiha al-nahar, yapitayo mito chini yake. Kullama ruziqu, basi kila watakapokuwa wanapewa, minha, katika huko, yani katika hiyo pepo, min thamaratin, matunda, rizqan, kuwa ni riziki kwao, ni chakula chao. Qalu, watasema, hadha alladhi, haya ndiyo yale ambayo ruzuqna, tuliopewa, min qabli, hapo zamani. Wa utubihi mutashabiha, na wataletewa yale ambayo yanayofanana katika matunda na vitu vinginevyo. Walahum fiha, na watapata humo peponi, azwajun, wake, mutahharatun, waliotakasika. Wahum fiha, nao humo peponi watakaa, khalidun, kwa maana ya milele. Naam, aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta. Ukiangalia katika aya zilizopita nyuma zilikuwa tu kwa wastani zinaelezea habari ya wanafiki, makafiri. Kwa sasa Anazungumzia waumini zile neema atakazozipata kesho akhera, kwa maana wakiingia peponi. Wabashiri na wabashirie, wabashiri na wabashirie. Nini maana ya kubashiria? Kubashiria kwa maana ni habari njema siku zote, ndo linakuja tamko hili la wabashiri. Amefasiri Ibn Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri yake neno wabashiri hii ni albishara. Albishara, na ukisikia albishara ni hiya al-ikhbaru bima yasur, ni zile taarifa ambazo zinazotolewa, lakini taarifa hizi zinaleta furaha, yasuru, zinamfanya mtu awe na furaha na yani ni habari za kufurahisha, bishara. Wasumiyat bidhalika, na zimeitwa albishara, yani ni habari zinazofurahisha kwa sababu litaghayyur basharatu almukhatabu bisurur, kinachotokezea baada ya mtu kupatiwa habari za kufurahisha, anataghayyar. Taghayyar yani ana change, anabadilika ile appearance yake, muonekano wake anabadilika kutokana na ile furaha aliyoipata. Sema litaghayyar basharat almukhatabu, yule aliopewa habari njema, basi naam, anabadilika appearance na anabadilika kwa sababu ya nini? Bisurur, kwa furaha. Nasema Ibn Uthaymeen, lianna al-insana, kwa sababu mtu yote yule idha ukhbira, anapewa habari bima yasurruhu, kwa yale mambo ambayo yalikuwa ni ya kumfurahisha, basi kuna vitu vitatu vinatokezea. Ya kwanza ni istanara wajhu, uso wake unanawiri. Ile tu habari inafurahisha, pale pale uso unaanza kubadilika, unanawiri. Na jingine ni watabat nafsi, nafsi inaanza kuburudika, asikia mtu raha kama vile amemwagiwa barafu katika moyo wake, watabat nafsi. Na jambo la tatu ni wanisharaha sadruhu, kifua chake kinafanya nini? Kinakunjuka. Kwa hiyo akiletewa mtu bishara, habari njema ya kufurahisha, basi vitu vitatu hivi vinamwandama pale pale, anabadilika, uso wake unanawiri, anakuwa ni mtu mwenye furaha katika nafsi yake, na kifua chake kinakunjuka. Utamwona mtu ghafla tu anamemetuka, sio kumemetuka labda amejimake up, yani akajipoda, lakini unaohisi ile sura yake kwamba huyu mbona sura yake ina nuru, kumbe ameletewa kitu cha furaha. Anakuwa mchangamfu, active, kumbe moyo, kifua chake insharaha, kimefunguka kutokana na habari alizopewa. Ala sabili mithali, tuseme mtu alikuwa katika muda mrefu hajapata mtoto, muda mrefu. Kwa hiyo akaambiwa hongera, pata mtoto kiume, anabadilika, anakuwa uso wake unang'ara, kifua chake kinakunjuka na nafsi yake inakuwa baridi, raha kama nini. Kwa nini? Kwa sababu ameletewa habari za kufurahisha. Sasa hii inaitwa albishara. Au pengine mtu azaa watoto wanaume tu watano, yote mijidume, anaambiwa bwana umepata mtoto wa kike, basi pale pale roho yake inabadilika, anakuwa mtu mwenye mchangamfu. Hii inaitwa bishara. Lakini bishara siku zote ni katika mambo ya kheri. Mambo maovu hayaji bishara. Aambiwa mtu bwana, posa yako imekubaliwa, kijana kibarobaro ataka kuoa, sasa roho yake inampiga, nitakataliwa, nitakubaliwa, bwana imekubaliwa, mambo bien, basi pale pale ananawirika. Hii inaitwa bishara. Mambo ya kheri yote yanaambatana na furaha, yanaitwa bishara. Mambo ya upuuzi haya ndugu zangu, huwezi ukaingiza hapo ukasema hii ni bishara. Mambo bwana, vipi mambo huko? Bwana wamerudisha. Ibaki dakika moja, wamerudisha bwana. Mtu ana hii bishara hizi bwana za upuuzi azimo hizi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri, kwa maana wabashiri, wape habari njema akina nani? Alladhina amanu, wale walioamini. Kwa habari njema sasa zinawagusa walioamini peke yao hapa. Wabashiri alladhina amanu, wape habari njema wale walioamini. Waamilus salihati, sio tu kuamini na kufanya as-salihati, matendo mazuri. As-salihat ni vitendo vilivyokuwa vizuri, vitendo vyema. Hapa ndio inaingia kwamba kila jambo lilokuwa jema, lililothibitika kwamba hili jema kwa mujibu wa sheria, basi litakuwa ni jema. Wabashiri alladhina amanu, wabashirie wale walioamini. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri yake, Alladhina amanu, wale walioamini. Wameamini nini? Kumbe kuna mambo maalum ambayo yanawajibu wa kuaminiwa, sio kila kitu tu mtu kaamini anaingia hapa. Anasema ai bima yajibu al-imanu bihi, ni wale walioamini wameamini yale ambayo yanaopaswa kuaminiwa. Na ni yepi? Ni yale ambayo mimma akhbarahu Allahu bihi wa rasuluhu, ni yale tu mambo ambayo Allah ameyahabarisha kwayo na mtume wake ameyatolea maelezo, ufafanuzi. Sasa mambo haya ndiyo ambayo hayo inabidi mtu ayaamini, na ndio anaambiwa kwamba huyu ni mu'min. Nasema bila shaka waqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usul al-imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaweka wazi misingi ya imani, misingi ya imani. Kwa hivyo imani, ndugu zangu Waislamu, ni very sensitive topic, sio kwa maana ya ameamini, ni kitu ambacho kumbe kinakwenda na misingi yake. Mfano, ametoa mfano mzuri Sheikh, anasema al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadaru khairuhu wa sharruhu. Mambo haya ndio hayo mambo ya msingi katika kuamini ambayo mtu inapasa ayaamini. Kwa hiyo basi mtu anapoamini mambo haya ambayo ndio ya msingi, anaambiwa huyu mu'min. Huyu wabashiri alladhina amanu, wape habari njema, wabashirie wale walioamini. Ni nani? Ni wale ambao walioamini yale mambo ya msingi ya imani kama haya alobainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya ni mashuhur. Ukirudi katika Sahihi Muslim, hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu, anaelezea, ni hadithi refu, kwamba walipokuwa bainama nahnu julusun inda Rasulillah, akaja bwana mmoja ambaye alikuwa haoneshi athari ya safari na mweupe, ndevu zake ni nyeusi. Kisha akaja asnada, akaambatanisha magoti yake na magoti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndo akamwambia akhbirni anil Islam. Bwana Mtume akamuelezea Uislamu kaza kaza, kisha akasema sadaqta, kweli. Akhbirni, akamwambia nipe habari, nijiulishe, anil iman, kuhusu imani. Ndio Mtume akamwambia imani an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, na vile vile al-qadar khairuhu wa sharruhu. Bwana akasema sadaqta. Kwa hiyo mwisho ikenda nini ihsani, mwambie an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam tarahu fa in lam takun tarahu fa innaka yarahu. Kisha akatoweka. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupita muda, akamwambia Umar bin Khattab, akamwambia ya Umar, atadri man huwa sa'il, je, unamjua yule muulizaji alokuja? Umar akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa Jibril, kwamba huyo alokuja hapa ni Jibril, amekuja hapa kwa lengo la kwamba yuallimukum, ili akufundisheni dinakum, dini yenu. Kuonesha kumbe suala la imani, ndugu zangu Waislamu, mpaka lifundishwe, iwe uamini vipi. Haiji tu kwamba mtu kazuka tu amen naamini kila kitu, mpaka ueleweshwe kwamba uamini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unaweza ukawa na mapungufu katika imani yako na unaweza uka exaggerate katika imani yako. Sasa unapofundishwa namna kuamini imani, inabidi lazima paweko na darasa maalum la watu kufundishwa. Na hii ukirudi katika aya nambari 52 ya surat Ash-Shura, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman. Aambiwa mahali shahidi kwamba ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kunta tadri, ulikuwa hujui, mal kitabu, ni nini kitabu, na vile vile ulikuwa hujui wala imani, ni nini imani. Kuonesha ya kwamba imani mpaka ufundishwe kwamba amini hichi na hichi na uamini hivi na hivi na hivi na hivi. Anasema al-Imam Tabari katika tafsiri yake, ay lam takun ta'rifu at-tariqa ila al-iman, kwamba wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa hujui njia Ya kuifikia ni kuipata hiyo imani, uamini namna gani? Kwa hali hiyo ni kwamba ndugu zangu Waislamu, imani zetu hizi tunazoamini mpaka tufahamishwe, tufundishwe kwamba hivi na hivi ndivyo imani. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ma kunta tadri mal kitabu wala iman, basi sijui wewe tena imani utaipatia wapi, isipokuwa lazima ukae katika madarasa usikilize mawaidha ili uweze kupata kujua imani. Na akasema Ibn Kathir katika tafsiri yake ni kwamba ay ala tafsiri alladhi shar'a laka fil Qur'an, ni kwamba ulikuwa hujui imani na kitabu kama upambanuzi ulivyokuja katika Qur'an. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kaja kumpambanulia namna gani ya kuamini. Kwa hivyo imani, ndugu zangu Waislamu, lazima mtu aweze kufanya nini? Afahamishwe na kueleweshwa kwamba imani iwe namna hii. Na ukiangalia kundi kubwa la Waislamu bilasifu shadid, naamini tunasema lugha ya Kiswahili kibubusa, yani blindly, wengi sana, au tunaamini katika ile njia iliyokuwa si sahihi, no concept, yani wrong concept. Kwa mtu anaamini lakini vile alivyoamini si sawa. Asilimia kubwa ya Waislamu tuko hivyo. Ala sabili mithali, kama alivyoeleza Sheikh Uthaymeen katika tafsiri yake kuhusu misingi sita hii ya imani ambayo twasema arkanul islam khamsa, arkanul imani ngapi? Sita. Hizi nguzo sita, nguzo za imani ziko ngapi? Sita. Ndio ile riwaya ambayo tunaisoma sasa hivi. Tuangalie kidogo, mimi nakupa mfano mdogo tu jinsi uone tunavyoamini. Je, ndivyo venyewe tulivyokuwa tumefundishwa tuamini, au tunaamini tu basi kila mtu anaamini kile? Imani lazima ufundishwe. Tuchukulie katika hii mambo sita haya yaliyokuja katika misingi ya imani, antumina billahi, tuchukulie wa malaika, kwa sababu billahi maelezo yanakuwa marefu, lakini tuchukulie almalaika. Je, tunaamini vipi katika upande wa kuamini malaika? Kwa hakika uaminiji wa malaika inabidi lazima mtu awekwe chini aelekeze kwamba malaika wanaaminiwa hivi, ili uwe muumini basi uamini malaika, uamini hivi, 1 2 3. Kwa mfano Al-Allama Al-Sheikh Fauzan hafidhahullah alitunga kitabu cha muda mrefu hichi kinaitwa Al-Irshad ila Sahihi Al-I'tiqad. Ndani yake alikuwa anaeleza maudhui mengi, lakini kuna maudhui ya kuamini malaika. Je, malaika wanaaminiwa vipi? Akasema al-imanu bil malaika, kuamini malaika yatadhammanu, yani ndani yake kuna haya yafuatayo: at-tasdiqu biwujudihim, kwanza uamini, usadiki kwamba malaika wapo. Unaona kuamini huko kwamba malaika wapo. B, uamini wa annahum ibadun mukramun, kwamba malaika ni waja watukufu tofauti na viumbe vingine. Hawa wana hadhi maalum mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqahumullahu, Allah amewaumba malaika hawa liibadatihi wa tanfidhi awamirihi, ili kwa lengo kwamba malaika wao watekeleze tu amri za Allah, watekeleze mambo yote wanaofanya wanaoagizwa na Allah. Na ndio maana ikawa la ya'suna Allah wa yaf'aluna ma yu'marun, wameumbwa kwa hivyo. Lakini sisi binadamu tumeumbwa katika hali ambayo tuna ile will, yani mtu anaweza akachagua akasema nitafanya au sifanye, lakini malaika wao no. Imani nyingine kwa malaika anasema wal imanu bi asnafihim, uamini malaika kwamba wako sampuli sampuli tofauti, wa awsafihim, na wana sifa zao tofauti, wa a'malihim, na uamini malaika wana kazi zao nyingi ambazo zote zimenukuliwa, urida fil kitabi was sunna. Mfano miongoni mwa hazo, tutatoa mfano miwili mitatu tu. Anasema ili kuamini malaika, uamini malaika katika, tuchukulie katika kazi zao, wahum binisbati ila al-amali allati yaqumuna biha asnafu, wana kazi majukumu mengi, asnaf. Minhum faminhum, miongoni wa malaika wako ambao ni hamlatul arsh, wao wanabeba arshi tu, kama Allah alivyosema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, na wale wanaobeba arshi, wa man hawlahu, na vilivyo pembezoni mwake.
Wakala taala, na katika sura nyingine Allah akasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, na arshi ya Mola wako siku hiyo wataibeba nani? Malaika thamania, nane. Almuhim, wa minhum, na wako wengine ambao wao ni almuwakkiluna binnari wa ta'dhibi ahliha, wao kazi yao ni kuadhibu wale watu ambao wameingizwa katika moto. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema alaiha 19, wa moto kuna malaika 19, 19, kazi zao zitakuwa zinadili na moto tu. Na malaika wa sampuli hiyo wengi wanaitwa azzabania. Au Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura nyingine, waqalu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, watasema watu wa motoni, watawaambia malaika ya Malik. Malik kwa kusudio hapa ni yule mlinzi, malaika mlinzi wa motoni, mwambie Mola wako atumalizie hii adhabu iwe basi tena. Katika sura nyingine vile vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam, watasema wale waliomo katika moto kuambia wale walinzi wa jahannam, ud'u rabbakum, muombe Mola wenu, kwa maana tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yukhaffifu anna yawman min al'adhab, atupunguzie basi hata siku moja katika adhabu, basi iwe kunapata takhfif. Akasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, alaiha malaikatun ghiladun shidadun, katika moto kuna malaika ambao walikuwa ni wakali wenye nguvu, hawana huruma. Kwa hiyo hizi ni kazi za malaika. Sasa uamini malaika wako katika sampuli hiyo. Wa minhum, na wako miongoni mwa malaika almuwakkiluna bihifdhi bani adam, wao kazi yao wamechaguliwa kumlinda mwanadamu dunia, katika hapa dunia, pale aliposema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah, kwamba kila mtu anakuwa na malaika muaqibatun, wanaopishana kwa zamu, kama vile unavyoona kuna shift, watu wanaingia askari shift hii mpaka saa fulani, wanatoka wanakuja wengine. Kwa hiyo binadamu yeyote ana malaika ambao wanapokezana kwa zamu, na lengo lao hawa ni malaika hawa, yani kwa maana wanakuwa wako mbele yake, min baini yadayhi wa min khalfi, grupu la malaika liko mbele na jingine liko, yahfadhunahu, wanamhifadhi mtu min amri llahi, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba fa idha jaa qadar, itakapokuja kadari ya Allah, basi khalau anhu, malaika huwa hawaingilii, wanajitenga. Lakini wao kazi yako kusapoti wewe. Ukitoka tu nyumbani kwako asubuhi, basi kuna gurupu la malaika liko mbele na nyingine liko nyuma, wanakulinda. Labda itokezee qadar, hawaingilii, hawawezi wakakulinda katika qadari. Almuhimu uamini malaika sampuli hii, hii ndio imani, mpaka ufundishwe kwamba kuamini malaika kumbe ndio huku. Kazi zao ni nyingi. Wa minhum malaikatu muwakkiluna biqabd al-arwah, kuna malaika ambao wao kazi yao ni kukabidhi roho, kwa maana kutoa roho. Allah aliposema hatta idha jaa ahadukumul maut, mpaka atapokuja mmoja wenu, atapomjia mmoja wenu mauti, kisha tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, ni kwamba wajumbe wetu ndo hao malaika wafatu, wanamfisha mtu, wanaichukua roho. Wa hum la yufarritun. Yufarritun, muda uliopangiwa ule ule, hauzidi wala haupungui. Na wao malaika wanakuwa wana keep time, kwamba umepangiwa roho itoke saa 10 alfajiri, basi naam, la yufarritun, hawadelay kwamba labda kulikuwa kuna foleni katika barabara hizi, kwa hiyo ikabidi wamekuja pale muda nearly 5 minutes wamelete. Kwa hiyo kuna malaika hao kazi yao hiyo tu katika hali hiyo. Na aya nyingi zinakuja, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, waambie kwamba watakufisheni malakul mauti ambayo wamewakilishwa kwenu. Na hawa malaika wenye kutoa roho anaitwa malakul mauti na sio Israeli. Israel hakuna jina la malaika anaitwa Israeli. Ni masala mambo ya Kiyahudi haya. Almuhimu, Ilikuwa tunataka kufahamu kwamba malaika kuamini, kumbe mpaka ufundishwe kwamba imani ya malaika iko hivi. Lengo uelewe kwamba wabashiri alladhina amanu, wabashirie wale walioamini. Je, wameamini nini? Na hivyo wanavyoamini ndio sawa? Kumbe imani, ndugu zangu Waislamu, mpaka iwe katika hali ambayo mtu aelekezwe, afahamishwe. Tukasema haya kwa sababu kuna mifano hai ambayo imo katika Qur'ani, Allah ameielezea. Kuna watu waliamini imani ambayo si sawa kwa malaika, hususan kafiri wale ambao wasioiamini akhera. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Najm aya nambari 27 mpaka 28, anasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale wasioiamini akhira, la yusammuna al malaikata, wanawaita wana malaika tasmiyata al-untha, majina ya kike, yani wanawaita kwa sifa ya ukike. Wama lahum bihi min ilmin, jambo hili hawana elimu nalo. In yattabi'una illa dhanna, hawafuati isipokuwa dhanna. Wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, dhana siku zote haisaidii chochote katika haki. Unaona sasa imani potofu kwamba kuna watu wanaamini kwamba malaika ni wanawake. Kwa hivyo imani ya kuamini malaika mpaka ufahamishwe kwamba malaika uamini hivi. Au hamjawahi kusikia nyinyi malaika na kupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningelikuoa malaika? Imani potofu. Sasa mpaka ueleweshwe kwamba bwana kuamini malaika ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Au wengine wanasema bwana mwanamke bomba huyo kama malaika. Umeona wewe? Sijamuona wewe kama malaika. Sasa hii ni wrong concept. Unaamini malaika lakini kumbe umeamini kimakosa. Kwa hivyo imani siku zote, ndugu zangu Waislamu, mpaka watu wafahamishwe kwamba namna gani ya kumwamini Allah, namna gani ya kumwamini mtume, namna gani ya kuamini vitabu, namna gani ya kuamini malaika. Mfano kuna jinsi watu pengine sio tena wanaingia mpaka katika kuna watu malaika hiyo imani tunasema kujua wanaamini malaika si kama ni viumbe tu wa kawaida hivi, yani kama sisi. Lakini ukirudi katika sura Fatir aya ya kwanza, Allah anasema alhamdulillahi fatiri samawati wal ardh, sifa zote njema zinamstahikia Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi, jailil malaikati rusula, na amewafanya malaika kiwa ni wajumbe wake. Kisha malaika hawa akasema uli ajnihatin, wanambawa masna, mbili mbili, wa thulatha, na kuna malaika wengine wanambawa tatu tatu, wa rubaa, na kuna malaika wengine wanambawa nne nne. Sasa angalia umbile hilo la malaika Allah analielezea. Sasa ili uamini malaika mpaka ufahamishe kwamba malaika wako hivi na hivi, wanambawa. Mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi katika Sahih Bukhari anasema raa Jibril, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alayhi salam lailatul Isra walahu 600 janah, anambawa 600. Jibril alimuona katika kwamba ile katika umbile lake ana mbawa 600, baina kulli janahaini kama baina al-mashriq wal maghrib, baina kila mbawa mbili ni kama baina mashariki na magharibi. Hawa ndio malaika. Kwa hiyo mtu anapokuja akasema malaika, basi ujue kwamba huyu hajafundishwa namna gani ya kumwamini malaika, malaika wamewako katika maumbile gani. Sasa angalieni hapa, kuna hii clip ya upuuzi kabisa ambayo mtu anaonekana sasa hajui malaika ni nini, yani very interesting hii clip, sikilizeni vizuri.
Juzi Yanga imecheza na timu moja ya nchi, sijui nchi gani, nadhani mnaijua. Baada ya timu hii kushinda Yanga, walitokea mashabiki wa Yanga na klipu zimo katika mitandao, katika kushangilia wanasema sisi hatutaki tena timu hizi, Mungu tuletee malaika tuje tucheze nao. Subhanallah, Mungu tuletee malaika, hatutaki tena timu hizi, Mungu lete malaika tuje tupige nao mpira.
Tucheze na malaika, hizi timu haziwezi. Tunaomba malaika jamani. Mungu tuletee malaika tucheze nao. Tunawaonea watu huku jamani.
Si ya kucheka. Yani hawa washabiki wa Yanga ndio nakumbuka yale maneno ya Haji Manara. Anasema mtu akishakuwa Yanga anakuwa isipokuwa babangu na mzee Kikwete.
Haya ndio maneno ya kusema kwamba ati waletee malaika wacheze nao, yani sasa hizi timu zote hawazi. Kwanza hii ni kufuru, alistihza'u bid-din, kama ilivyokuja katika surati Tauba, abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un. Hivyo nyinyi mlikuwa mnamfanyia maskhara, mzaha Allah na aya zake na mtume wake. Katika hali hii ni kwamba la ta'tadhiru, msilete udhuru wa aina yote. Kad kafartum ba'da imanikum, mmeshakufuru baada ya kwamba nyinyi mlikuwa Waislamu. Kwa hivyo huyu bwana alosema kama alikuwa Muislamu, kama Muislamu ina maana amekuwa kafir kutokana na Islam. Sasa tunachokiangalia kumbe suala la imani mpaka mtu apewe ile knowledge kwamba amini hivi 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 hivi. Kwa tukirudi katika aya yetu, wabashiri alladhina amanu, wabashirie wale walioamini, bimaana kwamba imani iliyokuwa ya ukamilifu, waamilu salihati, na kufanya mambo mazuri au vitendo vizuri. Waamilu as-salihati, na kufanya vitendo vizuri. Anasema Ibn Uthaymeen, ay amilu al-a'mala as-salihati, ni kwamba wale wanaotenda matendo mazuri. Lakini matendo mazuri siku zote ni almutadhammana, yana ndani yake, yani it contains, ndani yake kuna vitu vifuatavyo. Kwanza al-ikhlas, pili almutabaa. Ukisikia amalu salih, basi lazima iwe na ikhlas, pili iwe na mutabaa. Nafikiri jambo hili mara nyingi tunalielezea, almutabatu lirasuli sallallahu alaihi wasallam. Ama jambo ambalo linafanywa zuri lakini halina ikhlas, jambo hilo linakuwa linakosa ile credit, ile marks za kwamba hili ni zuri, kwa sababu tayari amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, akhrajahu Imam Muslim, katika hadithi ambayo anasema ana aghna ash-shuraka'i min ash-shirk man amila amalan ashraka bi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi kwamba yeye hahitaji washiriki, yani ni ghani, yani mkwasi, hahitaji washiriki. Na yeyote mwenye kufanya amali kisha ashraka bi, akanishirikisha mai pamoja na fihi mai pamoja ghairi na mwingine, basi mimi ninamwachia huyo mtu na amali yake na huyo mshirika wake. Kwa maana hakulipi Allah. Kwa nini? Kwa sababu imefanya ria na vitu vingine kama hivyo, hakuna ikhlas. Kwa hivyo amal ili iwe nzuri lazima iambatane na ikhlas. Hili sharti la kwanza. Na sharti la pili ni almutabaa, ni kwamba anasema Ibn Uthaymeen, waman lam yakun ala itba'i fahuwa mardudun la yuqbal. Jambo lolote ambalo limefanyika na halikufuata uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam linarudishwa na halikubaliki, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akhrajahu Imam Bukhari, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Yeyote mwenye kufanya amali yoyote ambayo hakuna uongozi wetu, maelekezo yetu, amri yetu, basi jambo hilo raddun, linarudishwa, na kwa maana hiyo halikubaliki. Almuhimu, kitu chochote ambacho kitachokuwa kinafanywa katika nje ya mambo haya mawili hakiitwi kwamba ni jambo jema. Ala sabili almithali, maulidi. Maulidi mtu anaweza akafanya kwa ikhlas, nampenda Mtume, tena ndo mwezi huo unakuja, watu wanaofanya maulidi wanaanza sasa uhaha, na Allah amejalia. Zamani ilikuwa hawa na maulidi akienda tu kwa nani, kwa Zakaria, si maulidi yangu mie hivi na hivi na hivi, nani Kanjibai, mpe viloba vitatu vya mchele na ndoo 10 za mafuta. Anakuja mwingine si. Sasa wale wote ambao walikuwa wakitoa toa magombe na nini, wote sasa wako mikono nyuma, wabakia wachache sana. Sasa maulidi haizi mitaani mitaani, leo maulidi si kwa nani kwa nani, wana haha tu, hata akikuona wewe basi Sheikh, tuna maulidi bwana, bahasha hii hapa, nitamrudishia siku yote, wana haha kweli kweli. Sasa mtu anaweza akafanya maulidi kwa ikhlasi, lakini je, mutaba Mtume ameamrisha? Kwa hiyo hii maulidi haitwi amalun salih kwa sababu imekosa sifa ya kwamba kigezo au unasema masharti na vigezo kuzingatiwa katika masala ya amali salih. Wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema.
Kisha kuna faida kubwa nyingine hapa inapatikaniwa. Allah ameambatanisha hivi, wabashiri alladhina amanu wa amilus salihat. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.